Mungu.
Yao nefsu nefsa tai dere ita ala.
Haleluya.
Haleluya.
Ukweli ni kwamba shida ya mkubwa ya kanisa iko nayo, shida ambayo tuko nazo hizi siku za mwisho
Hakika huwa المشكلة كبيرة تا kanisa, المشكلة na indufi ayamade
ni kwa sababu hatuna kiu na njaa ya Mungu.
ashani anna maindu wele jianu bitaraba anna madere rabana
Hatumupendi Mungu. Siku hizi tumependa kazi zetu kuliko Mungu.
ayamade anina dere shoglo tanina futu rabana
Siku hizi tumependa pesa kuliko Mungu.
ayamade anina dere guru futu rabana
Hata siku ya Sunday unakutana mtu yuko unaangalia kwa wakati, ishafika 12 niende kwa kazi.
inshallah yomulata bishubuzole kisufu biga sa itinasa kirana man shogolo
Kuna hata wengine ikiwa tu ni Sunday lakini asubuhi sana na box yake anapita pale.
finas tanina lobika yomulaha de saba obidoro keni tawali shogolo
Siku hizi tunapenda vitu vya dunia kuliko Mungu.
ayamade ana dere ajati ta dunia futu rabana
Na ni lazima tuelewe kwamba hizi ni alama za siku za mwisho.
ulazima ni fahimu de alama ta ayomu taliakiri
Na niole sana kama unabii unaweza enda kututimilikia kwa ndani ya kanisa.
umaleshe kebiri lo shughuli nebi bi asli nena jua kanisa.
Jameni, Yesu Kristo yuko kumulango.
Yesu alimesifi babu.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Yesu Kristo yuko kwenye mlango.
Yesu alimesifi babu.
Na atakuja kuchukua kanisa lililo safi.
Wobijashilu kanisa linetifu,
Kanisa ambalo liko tayari kumlaki.
kanisa alijasu nafsa ashani arfa huo le nasi alijiani maraban
Watu ambao wako na kiu na njaa ya Mungu. Ndio vile hapa Zaburi inasema kama vile anakuwa na kiu ya maji.
yao muzmur gulu ze ayane gadi bikunu indu ali asyamu taraban
Anasikia kwamba hawezi ishi bila maji.
bi asma baba drageni bindun moyo obi asma obi mutu lo maga suru moyo
Anasikia kama anaweza kufa kama hakunywi maji. Anasema vile vile moyo wangu na mimi nakutamani Bwana.
gali nefsu terika aligelba bitaidere itarabana
Kusudi kukue restoration ndani ya maisha yako.
ashani kere bikunu fi alitageru fi abitaki lazima ita bikunu indu alisiamu unjianu bitarabana lazima ita bikunu indunia ni rabana kedana waritaja wahi
Ni lazima uwe na kiu na njaa ya Mungu. Ni lazima umtamani Mungu. Nikwambie jambo moja. Hakuna mtu aliyebadilisha maisha yake.
mafizol aligeru ayabito
Hakuna mtu aliyebadilisha dunia yake
mafizol aligeru alamu
pasipokuwa na kiu na njaa ya Mungu.
pindunu kunindu alisiamu ujiane bitaraba
Mambo yote inaanzia kukuwa na kiu na njaa ya Mungu.
aya haja kibada majiane bitaraba
Wakati uko na kiu na njaa ya mingi ya Mungu,
aya zamana alitajiane maraban ya rabana bimala ita
ndiposa Mungu anakujaza sasa. Ndio maana Yesu akasema katika Mathayo 5:6, heri wenye njaa na kiu.
yao Yesu alimesigulu fi mata kamsa sita gali akere ni nasa lijanine uta akere nasa lijani tahaki bitai ashani yao nasi bizidulomunu.
Heri wenye njaa na kiu ya haki ya Mungu, maana wale ndio watazidishwa. Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Ingine shida mkubwa tuko nayo, tunajipenda sana.
Alimushkila tani anina indu annagi nasa ligi selfish annagi hibu nefsa
Tunajipenda sana. Yaani kila kitu itourne autour de nous.
aya haja kerebi kunu finusu tanina
Kila kitu yote ikuwe tu yetu sisi tu.
aya haja kerebi kunu tanina
Yaani tunajipenda sana mpaka tumpendi hata Mungu.
annagi hibu nefsa tanina futu rabana tanina
Ni lazima uelewe kwamba kila kitu kenye kinainuka kwa moyo wako kinashinda namna ambavyo unavyompenda Mungu.
lazima itabifemu aya haja ligi arfa fi gelba bitaki futu raban
Ile ndio bali wako.
yao bali bitaki
Na siku ya leo tutabomoa madhabahu ya Bali.
waliomu anabikara wali iya mazaba bitabar.
Haleluya.
Amen.
Leo tutabomoa madhabahu ya Bali.
Aliyomu anabikara iya mazaba bitabar
Kitu kia pili kinaweza fanya kwamba kukue restoration ndani ya maisha yako.
ajali bagdra jiba litakeru bita aya bitaki
Tumeona wakati Elia na wale wanabii wa Bali wamepanda kwenye Karmel.
anna shufu zamani Eliya unebi tabali amshe fi jabal Karmel
Kuna mambo ambayo yaliyofanyika pale.
fi haja li asenina
Watu wa Bali wale wanabii wa Bali walichukua ng'ombe wao wakamkata,
nasi tabali umunu bada gata la mutomo
wakamtia kwenye madhabahu yao.
kutufi mazaba tomo
Wakaanza ita Mungu wao sasa.
bada nadira bana tomo nadira bana tomo nadira bana tomo nadira bana tomo tane mafijao
Wakaita Mungu wao. Wakaita Mungu wao. Wakaita Mungu wao. Hakukukua majibu yote. Mpaka wakati walipochoka,
la hadi zamani munu tabanine kulu
Elia akamwambia mwache sasa na mimi nianze.
Elia gulu askutekerana bada kamani
Nikwambie kwa sababu gani maombi ya watu wa Bali haikujibiliwa.
itarfule salawati tarbali ma asmao
Misingi haikukuwa mzuri.
al asas kani makwes itamasma
Unanisikia? Misingi ama nyuma ya maombi ambayo walikuwa naomba, Yaani malengo ama tuseme the purpose behind their prayers, shabaha nyuma ya maombi yao
Ali sababu alikani wara salawate tomur kani makwezi.
haikukuwa ya mzuri. Haijalishi uko unaomba namna gani, unaweza kuwa toko unaomba vya kweli kweli Mungu wa mbinguni,
Shali tagi sedi kere. Itabagda visedi hakika raba na tasamawati.
lakini kama msingi haiko mzuri,
Lakini lo asas makwezi.
na kuhakikishia utaomba, utajikatakata kama wanabii wa Baali, damu itakutoka.
Ana horite tabisedi itabikata nefsa ze alidomo bitala ita
Lakini lazima uelewe kwamba Mungu hawezi jibu maombi ya watu ambao wako watakatifu. Mungu hawezi kujibu maombi ya watu ambao si watakatifu.
aliraba na mabagdra jabu alisalawate tanasa alimakudus.
Haleluya.
Amen.
Elia akamwambia stop.
Elia horlo munu kalas.
Elia akatengeneza madhabahu.
Elia bada sala mazabau bito.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa anatengeneza madhabahu ya Mungu ambayo ilikuwa imeharibika.
Okani gisala di mazabau tarabana dikani karab.
Ukweli ni kwamba kuna vitu ambavyo tumeingiza ndani ya maisha yetu
Hakika huwa fi ajata najibu fi habitanina.
ambavyo vimeharibisha madhabahu ya Mungu.
Alikara wali mazabau bitarabana.
Ni lazima tuelewe kwamba sisi tuko hekalu la Mungu.
Lazima nifehe manina hekalu bita Allah.
Maandiko matakatifu inasema, je, hamjue kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani mwenyu?
Ukitanga das gol. Gali kefe itu marfini itu hekalu bitarabana. Gali aligelba bitarabana jigene juantum.
So kuna vitu mingi ambavyo vimeingia ndani yetu
Maana vitu fi aja kukara lidaka lijuani.
vikaharibu madhabahu ya Mungu.
Ukara wali mazabau bitaraba.
Lakini sasa siku ya leo Mungu anataka ajenge tena upya madhabahu yake.
Lakini hasa leo rabana dere kere abilu ali mazabau jadid juaita.
Elia akaanza tengeneza madhabahu ya Mungu.
Ali Elia bada sala mazabau jadid.
Akatengeneza madhabahu, akaweka mawe sawa sawa na kabila za Israeli.
Obada abilu mazabau jadid. Okutu ali hajara fi mazabau ta Israel.
Haleluya.
Amen.
Akasawanyisha vizuri sana,
Obada amulu nadafa kwesa shadid.
akaweka sadaka kwenye madhabahu.
Okutu ataya fi mazabau.
Pointi ya pili, kusudi kukuwe restoration ndani ya maisha yako,
Ali nukta bitini. Ashanikere bikulu fi alitageru fi abitaki.
ni lazima sadaka iwekwe kwenye madhabahu.
Lazima ataya likutu foko mazabau.
Sikia, haiko kila madhabahu.
Maiya mazabau.
Haleluya.
Amen.
Kusudi kukuwe restoration ndani ya maisha yako,
Ashanikere bikulu fi alitageru fi abitanina.
inabidi sadaka ingie kwenye madhabahu.
Derekere ataya kutu fi mazabau.
Lakini hapa ni madhabahu takatifu,
Ali de mazabau alikudus.
madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Roho Mtakatifu, madhabahu ya Yesu.
Mazabau bitaraban. Ali mazabau bitaru alikudus. Ali mazabau bita Yesu alimesi.
Ndio maana katika Warumi sura yake ya 12 mstari wa kwanza Biblia inasema kwamba neno la Mungu linasema, basi wapenzi wangu
Ndio Roma ni tinashara wahid. Kitabu alimgedas gul. Gul hasa akwana bitai.
na wasihi kwa huruma za Kristo,
Ana dere lentum be malesha ta Yesu alimesi.
itoweni mili yenu kama zabihu.
Bodi aligisimu taku muze ataya.
Itoweni mili yenu kama zabihu.
Bodi aligisimu taku muze mzabahu.
Itoweni mili yenu kama sadaka
Bodi ze alizabiu alikudus.
kwenye madhabahu. Ile ndio ibada ambayo inampendeza Mungu.
De au ali ibada alikwesi mazaba.
Kusudi kukue restoration ndani ya maisha yako,
Ashanikere bikulu fi alitageru fi abitaki.
ni lazima mwili wako uende kwenye madhabahu.
Lazima aligelba bitaki bidakar fi mazabau.
Ni lazima wewe wote ujitie kwenye madhabahu.
Kere ita kul bodi be nefsa taki fi mazabau.
Kwa sababu gani tunahitajika kwenda kwenye madhabahu?
Le lazima ni amshi fi mazabau.
Kitu kinaacha tutaenda kwenye madhabahu ni kwa sababu tumeingiza ingiza ndani ya roho yetu vitu vingine vingine.
Ajariki amulu yosul fi mazabau. Ashani anina kutu fi gelba tanina ali ya mazabau ta ibilisi alidakal.
Kuna asili zingine za dhambi ambazo zimebadilisha form yetu.
Fi asili tani aligeru aligelba tanina.
Kuna maasili zingine za maovu shetani ambazo zimefanya kwamba tukabadilishwa namna yetu ya jinsi Mungu alivyotuumba.
Fi asili tani ta ibilisi aligeru zera banakala gwanina.
Lakini ni lazima tuende kwenye madhabahu.
Lakini lazima ni amshi fi mazabau.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanataka waingie kwenye madhabahu?
Denas kama dere dakal fi mazabau walio.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema kwamba
Kitabu ngadas gol
kwenye madhabahu
fi mazabau
pale kuna kuwaka transformation, kuna mabadiliko.
fi alitageru.
Haleluya.
Amen.
Kuna mabadiliko.
Fi alitageru.
Elia akaweka nyama kwenye madhabahu.
Elia kutu alilamu fi mazabau.
Katika Agano Jipya ni sisi Ndio sadaka.
Fi jebedia jedita anina yao ataya.
Katika Agano la Kale walikuwa wanaleta wanyama ndio watoe sadaka.
Fi jebedia aligedim kani gijebu ayuwane yauze ataya.
Kwa sababu ya wakati sitaenda mbali sana.
Ashanzimana mabyam shibeit.
Sitataka kuingia ndani ya hii andiko.
Ana madere daka lijwa girade.
Lakini ni lazima uelewe kitu kimoja.
Lakini lazima tabife moja wahid.
Wakati huo kwenye madhabahu kuna kitu kingine ambacho kinachofanyika.
Zamanita fi mazabahu. Fi haja ligadi asili.
Biblia inasema kwamba Elia akachukua maji akaweka juu ya sadaka.
Kitabu la school Elia shilu moyo kubu fogo ataya.
Kuna aina mbili ya utakaso ambao tunaweza kupitia
Filoni tinini takudusa na bagrador fi.
tukikuwa kwenye madhabahu.
Lo anina fi mazabahu.
Kwanza, damu ya Yesu inatutakasa.
Domo bitaishu alimesibi nedi fanina.
Haleluya. Ndio hiyo maji aliyomwanga akatakasa sadaka.
Amen. Yao moyo alikububata nedi ataya.
Tena maji inaonesha nini?
Ali moyo mana tosho
Hiyo maji inaonesha tena Roho Mtakatifu.
moyo de roho alikudus.
Ukisoma katika Yohana 7:37 mstari wake mpaka 38, Yesu Kristo akasimama hiyo siku akalalamika,
Loita agra fi Yohana 7:30 la hadi 38. Yesu alimesi wajifu bada kori.
kila yule ambaye yuko na kiu akuje akunywe maji ya uzima.
Gali aya zola alisia kero dalana kero ashubu moyo.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu vijito vya maji vitatiririka, vitaanzia ndani ya roho yake mpaka uzima wa milele.
Ashani alimoyo de bijabi bada jwagel babito ladi fi aya bitarabana.
Kuna hali ambayo unaweza kujikuta umetakasika kabisa
Fi terika litabaga ligo itabiga kudusi hakika.
kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia Roho Mtakatifu, kupitia neno la Mungu.
Domo bitashu alimesi. Bero alikudus bekeli matarabana.
Ndiposa pointi ya 4,
Yau nukta al arba.
akamwomba sasa Mungu, akamwambia Mungu apate kushusha moto.
Obada seli le rabana. Bori le rabana. Kero nanzili alinara bito.
Haleluya. Kuna wimbo moja hivi naimba katika nyimbo za wokovu.
Haleluya. Figuna wahida aligireni mufiguna takulasa.
Mwimbaji wa nyimbo za wokovu akaimba,
Aliidogo mreni muguru.
naomba moto juu yangu ili ni udumu kwa upendo, na uhitaji moto wako, niwe na bidii nyingi na hodari juu ya madhabahu takatifu, na kuwekea moyo wangu
Anaseli nara lana. Ana tere moyo bitaki. Kerana hawele shedid. Le bazabahu alitulus. Ana kutu aligel babitai.
juu ya sadaka yako Mungu.
Fogo ataya bitaki.
Washa moto, washa moto, washa moto.
Wala nara, wala nara.
Haleluya.
Amen.
Huyu mwimbaji anasema kwamba
Mureni muguru
nimeleta sadaka zangu kwenye madhabahu.
anajibu ataya bitai fi mazabahu.
Hiyo sadaka ni wewe.
Ali ataya de ita.
Hiyo sadaka ni matendo yote ambayo ulikuwa unaishi ya zamani.
Ali ataya de amala takani gigeni bediri.
Hiyo sadaka ni vitu ambavyo vimekushinda kuacha.
Ali ataya de ajata alita mabagra sibu.
Ndio wewe mwili wako wote mzima unakuja kwenye madhabahu.
Ya ugelba bitaki kulu bija.
Haleluya.
Amen.
Mungu apate kuwasha moto wake juu yako.
Kere rabana wala nara bitoleta.
Na nakuhakikishia kwamba akiingia mule ndani, moto wakati itakaposhuka itateketeza kila nguvu zote za giza, kila ufalme wote wa giza, kila makusudi yote ya mwili, kila kitu kyote kenye Mungu hakuweka ndani mwako atakiondoa kabisa kabisa.
Wandere worita lo daka le joita. Zamani nara bina. Lihariru iya haja taduluma. Iya munukuta taduluma. Aya irada tagisim. Iya haja lirabana makutu ita. Obi tala giga giga.
Yes. Mashabaha ya moto ni kwamba Mungu apate kuturestore, ni kwamba Mungu apate kutubadilisha.
Ali sababu tamo nara dasha lirabana. Kero gerwanina. Ashani kerabana gerwanina.
Mungu anataka kutubadilisha, lakini ni lazima tuambie sasa moto wa Mungu ushuke kwenye madhabahu ichome sadaka ambao ni sisi.
Rabana dere kero gerwanina. Lakini lazima ni raibu alinara bitarabana kere nanzili fi mazabahu. Kere haragu alimazabahu de anina.
Kuna vitu mingi ambavyo vimetudeforme sana.
Si ajate kutara alikara bwanina.
Ukikumbuka hata historia katika Israeli, wakati mmoja Mungu akamwambia Yeremia,
Loita zekiringiza taiza zamani waidi rabana borile Yeremia.
uende kwa mfinyanzi uangalie mambo ambayo anayofanya.
Gali amushile zola aligisala inakshufa jato gisala.
Akakutana namna anavyofinyaga udongo, anatengeneza chombo.
Oligwezokani gisala alitora. Ogi amulu ali haja.
Na huku wakati alikuwa akiona siko natengeneza, akiona hiyo chombo haimfurahishe, anaibomoa tena, anaanza ifinyaga upya.
Uzamano kani kisha kuzokani gisala. Loshufu ajato salo kani makwes. Okani gikara wobata sala Jadid.
Haleluya!
Amen.
Lakini hakuna siku utasikia ile udongo inaanza mbia mwenyewe unaifinyaga.
Lakini mafi matabi asuma alitorapu degi bole zola aligisala.
Bwana mfinyanzi, mimi nataka nikuwe kopo, kwa nini unanigeuza sahani?
Galizola aligisala butai. Ana dere kerana kunu kobale itamulana sahani.
Lakini mfinyanzi anafanya chombo kenye yeye anachokitaka.
Lakini zol aligisala ogisala aja aliodere barao.
Haleluya!
Amen.
Siku ya leo tunataka tumwambie Mungu kwamba wewe ndiye mfinyanzi wetu na sisi tuko udongo, utufinyage Bwana, tupatie forme ambayo unaotaka, tupatie forme ambayo unaotaka, utuumbe upya.
Aliyoma na dere borile rawa na gali. Inta ya zola aligisala nina. Anina torab. Kerita sala nina abu. Bodini alifom tani jadid. Bodila nina fom alita dere barao. Kerita sala nina jadid.
Tumechoka na mambo ambayo tulikuwa tumeingiza, tumeingiza ingiza maufalme zingine, tumetia zingine madhabahu zisizofaa, lakini siku ya leo Bwana utufinyage.
Anna biga tabani majata anina kani biga dakal fom. Anina kutu hajana almunkuta barabarao. Anina kutu alibaza baubata barabarao. Lakini aliyoma abu. Into anina kerita anina.
Lakini ile yote inatokana kama uko na kiu, kama uko na njaa, kama umechoka na namna ambavyo ulikuwa ukitembea, ukijisikia umechoka sana, umeona kwamba nimechoka na hizi madhambi.
Lakini adade kulu. Gija loita inu alija ita inu jian. Loita biga tabani zeta kani gidor. Loita biga tabani shadid. Ita shuf ana biga tabani makatia.
Kuna vitu vingine umejikutana kwamba umeshindwa kuacha peke yako,
Yaja tani ita ligo ita mabagdra sibu barao.
lakini kuambia kitu kimoja, hauwezi jibadilisha mwenyewe.
Lakini kirano dacha wahi. Ita mabagdra geru nefsa taki.
Ambaye kuna uwezo ya kukubadilisha ni Mungu tu, ni Yesu.
Zola lindu kuwa tageru nefsa taki. De rabana barao. De Yesua.
Kenye anakulomba ni kitu kimoja, ujilete mwenyewe kwenye madhabahu.
Alodere leta pesa dacha wahi. Kerita bodi nefsa taki fi madhabahu.
Kuja kwenye madhabahu takatifu, taka kuingia kwenye madhabahu na moto wa Bwana ipate kukuchoma, moto wa Bwana ipate kushuka, Mungu apate kuwasha moto wake, Mungu apate kuwasha moto wake.
Taji fi madhabahu alikudus. Kerita kunu dele dakal fi madhabahu. Unara bitarabana biara bita. Unara bitarabana binenzil. Urabana kero wala nara bito. Rabana kero wala nara bito.
Unajua, wakati moto iliposhuka kwenye madhabahu
Itarfu zamani alinara wala fi madhabahu.
haikutoshikia pale.
Kani matifaya.
Elia alikamata wale wanabii wote wa uongo, aliwakatakata wote, hata mmoja asibakie.
Elia shilu alinebi kulu takidi. Obada gatomu nukulu. Sala wahid mafadul.
Hakuna matendo ya mwili ambayo itakayobakia.
Mafi amale tagisi malifadul.
Shabaha ya Mungu ni kwamba ni yeye mwenyewe ndio atawale ndani ya maisha yako.
Anina bi amili kero barau bigedi ma bitaki.
Yes. Hatuwezi changanya Mungu na kingine kitu.
Anina mabagdra gesi rabana maja tani.
Ndio maana walikata wanabii wote wa uongo.
Yaoga taone bikulu takidi.
Siku ya leo kila kitu ambacho kiliingia ni lazima kikatiwe kichwa, ni lazima kiondoke kabisa.
Aliyoma ya haja alidakali. Lazima bigatao giras. Lazima kereta la ukulu.
Haleluya! Mungu anataka tumwapartenir yeye peke yake.
Haleluya. Rabana dele kereni kunu lo barau.
Katika Zaburi ndio anasema Mungu ni baba yetu na sisi tuko watu wake, tuko malisho, tuko kondoo zake.
Fi muzmur gul ali abu bitai. Anina yale bito. Anina korofana bito.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Na unajua wakati alipomaliza kukata vichwa vya wale wanabii wa Baali,
Itarfu zamani kala sugata lirase tabiata tabali.
ndiposa sasa baraka za Mungu zikanyesha juu ya Israeli.
Yao barakate bitarbana bata nenzi le Israel.
Akamwambia mfalme, wende ukule kwa sababu mvua inataka nyesha.
Oborile melke amshi akulu ashani motro bida.
Walikuwa hawana mvua, baraka za Mungu zilikuwa zimekatika ndani ya Israeli.
Kulu kani maindu motro baraka tarabana kani mafi fi Israel kulu.
Uwepo wa Mungu ulikuwa umekatika ndani ya Israeli.
Ali ujute bitarabana kani biga mafi fi Israel.
Lakini kwa sababu sasa Mungu amerestore, amefanya upya Israeli, amefanya upya maisha yao, baraka zake zikaanza nyesha.
Lakini ashani rabana kani biga geru. Okani biga geru kulu jadid Israel. Okani biga geru akitomunu. Ali barakate bitobada nenzil.
Unajua leo unaweza shindwa kupokea baraka za Mungu.
Itarfu amadi tama bagda gabil barakata raba.
Unajua ni kwa sababu gani?
Itarfu le.
Kitu kia kwanza, wakati dhambi ziko mule ndani, Biblia inasema kwamba baraka za Mungu hazichangamane na vitu vingine, hazichangamane na mateso.
Aja wahi almuhim. Zamani katia fifi jua. Kitabu rasgulu alibarakata raba na magi gesu maja tanin. Magi kutu sama haja tanin.
Haleluya! Mungu akibariki anatakaka tere ikuwe wazi, ikuwe mzuri, ndio sasa ashushe baraka zake.
Lo raba na bariku. Bodere kere ikunu kwezi. Yao kero bata nenzili barakata bito.
Ndio maana uko unajikutana unaomba, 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 wapi?
Yao italugo takiseli Wele mafi haja.
Hakuna kitu. Unaenda mkazi zero.
Italu shokolo mafi haja.
Kuko vitu vingine vyenye tumejilaani wenyewe, kwa sababu tulikuja mu vitu vya Mungu na tukaleta mu vitu vingine.
Ifaja tana na la nafsa tanina. Ashana kani kitab shokolo taraba na libaja tanin.
Lakini siku ya leo Mungu iko nataka tubariki.
Lakini anade rabana dere kero bari kanina.
Mungu anataka arudishe baraka zake juu yetu.
Rabana dere kero rija barakat tobile nina.
Mungu anataka arejeshe baraka zake, na hiyo yote inaanzia kwenye madhabahu.
Rabana dere kero rija baraka bitole nina. Ajade kulu kibada fi madhabahu.
Hiyo yote inaanzia kwenye madhabahu.
Ajade kulu kibada fi madhabahu.
Haleluya!
Haleluya.
Hii mambo yote itaanzia kwenye madhabahu. Ni lazima tuingie ndani kwenye madhabahu, tuteketee kabisa kabisa.
Ajade kulu bada fi madhabahu. Lazima nitaka fi madhabahu. Kereni hara kuyagiga.
Amen, amen.
Haleluya.
Tuteketee kabisa kabisa.
Kereni hara kuyagiga.
Asili yote ya zamani iteketee, matendo yote ya zamani iteketee, kila asili yote ambayo imejiingiza itoke kabisa.
Ali asili kulu kereni hara. Ali amale kulu tabeti kere hara ku. Aiya haja kulu alikani dakali jua. Kere tala hakika.
Yaani Mungu anataka tuishi juu yake.
Rabana dere kereni isha zili u.
Mungu alituumba tuishi kwa sababu yake peke yake.
Rabana kalagu anina kereni ishi lo barau.
Tusimame.
Kwa miguu yetu.
Tereni otu pefreni tatu.
Tukamatie re. Haleluya. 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 Tunataka fanya maombi.
Anatena mulusalawati.
Haleluya. Mimi nadhani umesikia mwenyewe.
Ana Afrika smabarao.
Tutakamata nyimbo za wokovu, tutaimba hii nyimbo ya 151.
Guna takulasa. Guna takulasa wenenji mumia u dasha.
Mwokozi moto wazisa. Oh, haleluya. Nataka uimbe nyimbo kisha tufanye maombi. Kila mwenye iko na nyimbo za wokovu akamate. Oh, haleluya, haleluya. Receive kora shakara bara bara. Shokora bara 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 bara. Mwokozi moto safi wazi, tunataka moto wako juu yetu. Twaomba kwako ewe Mungu, washa moto ndani yetu, washa moto. Tazama, tazama, sisi hapa
Kutu aliita bitofi dusu
Kuna ombi tatu ambazo tutakazozifanya.
fi talata salawata nabi amwe
Ombi ya kwanza ambayo tutakayoifanya,
salawata li awel
kuna katikati yetu watu ambao walikuwa wanaishi katika giza muda mrefu sana.
fi nus tanina fi nasalika nigi ishi fi duluma zamani tawil
Hata kama walikuwa wanafanya hata kazi ya Mungu,
shala omoro kanigi amul shogolo bitarabana
hata kama walikuwa wanakuja kanisani kila siku, hata kama walikuwa wanaomba kila siku,
shala omoro kanigi doro kanisa kuliyom shala omoro kanigi seli kuliyom
lakini wamejikutana kuna maasili fulani ambazo wameingiza,
lakini omoro ligofi ali asri fulani alburu dakal fiya
kuna matabia zingine zenye zimetushindwa kuacha kabisa.
fi tabia tanina anna magi bagdra sibu bara
Tutamwambia Mungu apate kutusamehe.
Wolera wana kere wafia nina
Tutamwambia Mungu apate kutusaidia, atupatie neema yake, tupate kushinda mwili, tupate kushinda tamaa zote za mwili.
wolera wana kere saiduni kere bodrita nema bito ashani naja figisi ashani finaja finia kulutagisi
Kila kitu ambacho kimekushinda kuacha,
aya haja lita mabagdra sibu ana bijebu kidamurabana
tutakistaki mbele za Mungu. Karibu, kisha tukimaliza omba tunaombea pili. Karibu kwa maombi.
mara wabesarawado nikasa mzelitani
Baba Mungu, tuko mbele zako Baba.
ya Rabana Yesu alimesi anagidabutaliyo shufuni baliyo baba
Tuko mbele zako Yesu Kristo. Baba, kuna mambo ambayo yameingia ndani ya mioyo yetu
Rabana fi ajata bigalbina fi ajata litaka lidwagilibatanina fi ketia tanina litaka libiduani ligo itabani tala morta makatia tanina ashaligida rabana nabiri kerita afya nina ukerita tala ajali kulu wenusu ajalita mabagdrasibu
ambayo haiko wewe ndio uliipanda. Haiko wewe ndio uliipanda Bwana. Kuna mambo ambayo yameingia, haiko wewe ndio mwanzilishi, haiko wewe ndio mwenye umeianzisha ndani mwetu. Tunaomba Bwana uiondoe. Utaje ile kitu ambayo imekushinda kuacha. Uambie Mungu, mimi nashindwa na hiki kitu, nisaidie.
golele rabana ajiga katia de anabiga tabani
Ambia Mungu, nimeshindwa na hiki kitu, nisaidie.
golele rabana anabiga tabani makatia de
Yesu tusaidie,
Uambie Mungu, nimeshindwa na hiki
saidu ana rabana
Yesu
kitu, nisaidie.
golele rabana katia de kitagana kulio
tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie Kristo, tusaidie, ututengeneze Bwana, tufanye watu ambao unaotaka tuongoze.
golele rabana kero saidu takani hapa kulu seli saki saki rabana saidu anina ya rabana Yesu.
Tusaidie Bwana, utubadilishe, utugeuze Kristo, mahali ambapo tunaposhindwa Bwana,
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Haleluya.
Ombi la pili ambalo tutakalolifanya,
Salawati vinane vi amwe.
jamani, kuwa connected. Kuna uwepo wa Mungu wa mabadiliko mahali hapa asubuhi ya leo.
Kerita bikono hina fi alinema bitategero aliyom.
Ombi la pili ambalo tutakalolifanya,
Alisalawati alinane bi amwe.
tutaachilia moto ya Mungu sasa.
Anabisibu alinara bitarabana.
Tutaambia Mungu kwamba apate kuwasha moto wake ndani ya mioyo yetu sasa.
Golle rabana kerowala alinara bitojuanina.
Tamwambia Bwana, washa moto wako sasa ndani mwetu.
Golle rabana kerowala alinara bitojuanina.
Washa moto wako ndani mwetu sasa.
Kerowala nara bitojuanina.
Choma kila kitu chote kia majani, choma kila madhabahu yote ya Baali ndani mwetu.
Roha tarabu aya mazaba bitabali.
Ambia Bwana kwamba choma kila kitu. Mwambie Bwana, mimi.
Tarabu aya.